Wanaharakati TV.
Jukwaa la mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali, labda nini hasa ambacho umekipata kwenye hii kongamano?
Asante. Kwanza nishukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuisupport idara hii. Kikubwa zaidi ni washukuru idara ya ustawi wa jamii kwa kuweza kunialika katika hafla hii ambayo imefanyika katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete, ambapo mgeni rasmi alikuwa waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwanza nimpongeze sana kwa hotuba ambayo alioitoa ya kusisitiza uadilifu mkubwa katika mashirika, lakini vile vile amepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwanza kuyapongeza haya mashirika yasiyo kiserikali kwa sababu yanatoa mchango mkubwa kwenye jamii yetu, lakini vile vile yanatatua kero za wananchi. Kwa hiyo kubwa zaidi alilosisitiza ni kwamba kuwe na uwajibikaji, lakini vile vile kuwe na uwazi katika zile fedha ambazo tunaomba kwa wafadhili. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hilo na maelekezo hayo ambayo ameyatoa leo, nadhani wengi watathamini. Lakini kubwa zaidi ambalo nilichojifunza ni kwamba serikali kama serikali inayathamini mashirika haya yasiyo ya kiserikali kwa sababu yana mchango mkubwa katika kutatua kero za wananchi, lakini vile vile kufuatisha misingi na ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo hilo nipongeze.
Labda tumeshuhudia akitoa maagizo na we mmoja kiongozi ambao una shirika moja ambalo linaenda pia kulenga kusaidia jamii. Labda katika maagizo haya, labda wewe umejipangaje kuelekea kwenye kufanya shughuli zako za shirika lako?
Mimi binafsi kwanza nimepokea maelekezo. Moja ya maelekezo ni kwamba mashirika haya sio ya kiserikali yachukue ardhi Dodoma, kuwe na ofisi ambayo tumelichukua, lakini vile vile katika swala la uwazi ambalo wamelitoa, lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba kitendo cha kuzindua mpango mkakati huu na kugawa vitabu ambavyo vitakuwa ndio dira ya kulitumikia taifa letu. Na sisi tuna foundation yetu ambayo ina takriban mwaka mmoja na tutatarajia muda sio mrefu kuweza kuizindua ya KUMBILAMOTO Foundation, ambayo hii sasa itakuwa ni foundation ya kipekee na itakuja kivingine, ambayo itakuwa sasa itajikita zaidi kwa wananchi wa kawaida. Lakini kubwa zaidi waziri mkuu alisisitiza ni kile kitendo cha kushuka chini kwenye serikali za mitaa kuweza kuzitambulisha taasisi zetu na kazi ambazo zinazozifanya. Lakini mpongeze sana Waziri Gwajima, hii ni wizara mpya, lakini ameweza kuonyesha performance kubwa sana tokea ilipotokea idara ya afya. Kwa inaonekana ni kwamba ni mwanamama ambaye mchapaji kazi na ni mtu ambaye ana uchungu na wananchi wake na anaipenda ile kazi.